Bana, karibu tuzungumze na mchungaji wa Simba. Mambo ni mengi ya kimichezo ambayo ameendelea kuchukua nafasi. Elie Mpanzu Kibisawala ameongeza kandarasi mpya Simba, lakini pia mambo ambayo yanaendelea huko Twiga na Jangwani, ni nini ambacho kinaendelea? Tuzungumze na mchungaji wa Simba. Mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema.
Mambo yanasonga bila wasiwasi wote.
Mambo yanasonga sana. Sana sana sana. Tena tunamshukuru Mungu kuliko unavyofikiria. Yeah.
Mambo ni buruburu.
Bull bull. Bull bull kwa sababu kwanza Jumamosi kutakuwa na maombi maalum ya wachezaji watano wa Simba Sports Club.
Umeanza hiyo program.
Program kwa sababu tulitumia kipindi kile kwa kipindi cha Fadlu na tufanikiwa tukaenda finali, lakini sasa hivi tunatumia tena upya. Jumamosi kutakuwa na maombi ya kuombea wachezaji watano. Tunaanza na Mpanzu ambao amesaini leo. Beki wa Simba Dirok atakuwa ndani ya maombi. Tutakuwa na Oura, tutakuwa na Traore. Umeona bwana? Halafu vile vile tutakuwa na Innocent.
Mwema.
Halafu tutakuwa na winga wa kulia Libasse.
Basi. Sawa. Tuanzie hapo kwa Elie Mpanzu ambaye ameongeza kandarasi mpya Simba.
Hii kwanza ngoja ikae sawa. Siku ya maombi itakuwa Ijumaa, Jumamosi kuamkia Jumapili. Tutakesha kwa ajili ya kuombea wachezaji sita ili wasipate injury msimu mzima. Na ile nani yao tutaichukua tutaweka chini ya madhabahu. Tutaendelea kuiombea. Kwa kila tunavyoenda kuiombea kila Jumapili ndio wachezaji watazidi kuimarika kutopata nini? Kutopata injury. Ni wachezaji sita ambao tunaenda kuombea wasipate injury yoyote. Na hakuna atakayepata injury wala hata nywele moja kukunjika hivi.
Ukishaombewa
Tushakuombea na kuweka kwenye madhabahu. Tutaweka kama wachezaji mwaka jana tuliowaweka kipindi cha Fadlu mpaka wakacheza finali, tuliweka kwenye madhabahu. Kwa hawa nao tutaweka madhabahu. Kilicho tutotisha mwaka jana madhabahu tumetengeneza mpaka ya uwanja wa Taifa, alafu ukatolewa ikapelekwa Zanzibar, ndio pale mambo yakaenda.
yakaenda ndivyo.
Lakini tulikuwa tushafanikiwa na hawa hakuna atakayeumia mpaka huyu, mpaka tunaenda kuchukua ubingwa, sababu bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club.
Sawa. Elie Mpanzu Kibisawala kandarasi mpya Simba miaka miwili. Rais wa heshima ameona hili asimamie yeye mwenyewe.
Ni jambo zuri kwa sababu watu wote unajua tunaijenga Simba. Yaani kila mtu unayemuona mwana Simba anaijenga Simba kwa njia yake. Kwa hiyo leo rais wetu wa heshima ameamua leo kumsainisha Kibisawala arudi tena Msimbazi. Naona sasa hivi hizi mechi tatu nne kiwango chake kinazidi kuimarika siku zinavyozidi.
Elie Mpanzu.
Inazidi kurudi. Sio yule kama alivyokuja. Yaani siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Na tumepata sabu ambayo ya uhakika ikiwa nje tunajua baadaye ikiingia itatupa kitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Tunampongeza sana rais wetu wa heshima Mohamed Mo, na Mungu aendelee kumtunza ili kazi hii iendelee. Yeah.
Lakini awali mashabiki wa Young Africans lakini pia viongozi mbalimbali wa Young Africans walianikiza kumpata Elie Mpanzu kwenye ile dirisha kubwa ambayo inafanya.
Haya mambo yalikuwa yanawezekana, lakini sasa mwisho wa siku naye anaangalia hatima yake kwamba hatima yangu nayo itakuwa vipi. Usimeelewa? Ya, huu anataka aje huku ya Simba, Yanga atafanya kile ambacho amefanya Simba. Naye ameona labda mahusiano yamepungua kabla yalivyokuwa mwanzoni. Inaweza kama mwanzoni mahusiano yalikuwa ya moto zaidi, lakini sasa hivi amefanyaje? Labda amepungua. Alafu yule kakutana na changamoto nyingi. Kwa kukutana na changamoto na mchezaji, changamoto waga wanakutana nazo ambazo zinaweza kusababisha hata kiwango kika drop. Kwa hiyo changamoto nazo zimesaidia sana, zimemchangia sana Kibisawala uwezo wake kufanya nini? Kupungua. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi muda unavyozidi kwenda anazidi kubadilika, anazidi kubadilika, anazidi kubadilika. Nilisahau katika maombi tu na Kibabage naye atakuwepo.
Sawa. Mashabiki wengi pia wa Simba mara baada ya Mpanzu kufanya vibaya walisema kwamba aende tu atupishe, haswa ni kuongezeka kwa wachezaji wazuri ambao wapo. Mashabiki wa Simba wao ukiwafuatilia ni kama pia walishamkatia tamaa.
Yaani iko hivi, siku zote mtu asikudanganye. Washabiki wanapenda kitu kizuri. Hata kama ulikuwa lulu, watu walimkataa Chama ambaye alikuwa ni nguzo wa Simba. Kwa hiyo washabiki ni watu ambao leo asubuhi wanaongea hivi, jioni yanaongea vingine. Na mshabiki sio mtu wa kumwamini. Ni mtu ambaye anabadilika badilika kila saa kutokana na matokeo ya klabu jinsi itakavyokwenda. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba waliosema ni kweli, kiwango kilishuka sana, akawa anafikia hatua sasa watu hawana imani naye, lakini sasa hivi inaonekana kwamba kuna vitu vimeongezeka na watu wanaanza kuwa na imani naye siku zinazozidi kwenda. Yeah.
Jangwani bundi ni kama bado linazongazonga, vikao vimekuwa vingi mchungaji.
Kwa sababu sare zimekuwa nyingi. Kumbuka Yanga ni bingwa mtetezi. Simba sio bingwa mtetezi. Simba hana cha kupoteza. Yanga anacho cha kupoteza. Yanga asipochukua ubingwa watu watahoji. Simuelewa? Yanga asipocheza vizuri watu watahoji.
Simba yeye bado hana cha kupoteza. Simba amebeba ubingwa. Sasa tumekaa ubingwa karibu mara 5 mara 4 hatujachukua. Kuna kitu gani cha ajabu tena? Kama si Yanga kutufunga hiyo mara kuna ajabu nini? Si hatuna cha kupoteza. Yanga ndio ana cha kupoteza. Ndio maana sasa hivi vikao vinakuwa vingi. Kwa sababu wao wenyewe wanajinganisha Yanga yao. Kivuli chao ndio kinaumiza. Yanga ile ya kina Aucho, Yanga ile ya kina Azizi. Mbona sio hii? Wenyewe hakuna mtu anayemuuliza. Wewe mwenyewe unajitathmini mpaka unaona kwamba kuna shida. Wao wenyewe wanagundua kwamba hivi Yanga hii imeshuka. Wenyewe wanajua moyoni, lakini nje hawezi kusema. Sio, umeelewa mpaka hivyo? Leo umemleta Okelo. Kumbe Okelo alikuja ili aisaidie nini? Yanga Afrika, lakini Okelo naye amekuwa kama mtalii. Sio mtu ambaye ana msaada ndani ya Yanga. Yanga hawana vyombo. Vyombo vishachoka. Yanga vyombo vimekuwa vya kufunga na plasta. Ndio vya kina Pacome hivyo. Kwa sababu maingizo yote waliokuja, Pacome bado anaonekana bora. Kwa hiyo unakuta waliokuja wengi wamepiga mark time, dirisha kubwa na dirisha dogo. Yanga wamepiga mark time. Leo umemleta Okelo ambaye tulitegemea hata isaidia Yanga Afrika. Yeye sasa yeye anakuwa mzigo ndani ya Yanga Afrika. Si umeelewa? Huyo Depo si Depo hajafikua viwango vya kina Zikiwa walioondoka ndani ya Yanga kina Mayele. Kwa hiyo Yanga anakabwa na kivuli chake yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo vikao wakae, wamfukuze kocha kama hata kwa hana vyombo vizuri, Yanga haiwezi kusonga mbele. Pale wanataka wapate vifaa. Kwani hiyo Simba inaonekana sasa hivi inatisha, Simba inavutia, Simba inafurahisha kwenda kuiona, Simba inapendeza, sasa watu wanafurahi wana Simba. Si vyombo vipi walivyonunua? Hivi vyombo vitano walivyovileta hivi. Kwa sababu kumbuka Chama katika vyombo vipi anaitwa na mhesabu. Si ule wa zamani tumjui. Sasa unajua ni chombo kipya. Mpya hiyo. Chombo kipya kibabage. Ambacho wenzetu waliona cha nini, sisi tukakiokota, tukakiosha, tukaweka kabatini. Sasa hivi tunalia ubwabwa. Kwa watu wanafurahi, wewe bado hujanielewa. Bado huyo vyombo vya huku Libasse ukimwangalia tena Waura, si umeelewa? Innocent. Ndio vyombo vipya na vimekiki, vimefanya vizuri ndani ya ligi hii mpaka mida hii. Sasa Yanga vyombo walivyokuja navyo wamevitest vinapasuka wenyewe. Vingine vinaonekana vinapasuka hata kushikwa na mtu. Ndio kitu ambacho kinaisumbua Yanga Afrika. Kwa hiyo shida ya Yanga ni kununua vifaa vipya.
Kwa hiyo hata kumfukuza kocha sio solution.
Sio solution, vifaa huna za kocha wa nini? Ngoja nikueleze. Umemuona huyu Ibenge, Ibenge bonge la kocha. Lakini vifaa alivyo navyo sio vile alivyokuwa navyo National Hilal ya Sudani. Si umeelewa? Yanga kinachosumbua vifaa hawana.
Wachezaji na maana.
Yaani maana sasa vifaa unaelewa. Wachezaji ndio vifaa. Vitendea kazi hawana. Si umeelewa? Ndio kinachowasumbua. Lakini kocha watu mzuri nani Pedro, si Pedro yule. Hana shida.
Kwa hiyo ni kama anafanywa mbuzi wa kafara.
Sasa utafanyaje? Timu ifanye vizuri, kufukuza uongozi huwezi. Cha kufanya unajisafisha kwa kupitia nani? Kocha ndio inavyokuaga siku zote. Unamfukuza unaleta kocha mwingine wakati unajiandaa na dirisha kubwa. Lingine, Yanga majeruhi wamekuwa wengi. Alafu alikuwa ni first 11. Si umeelewa? Captain mgonjwa, Koplo mgonjwa, Depo si Depo mgonjwa, mtoto wa mfalme mgonjwa. Si nani mgonjwa. Kwa wengi injury zimekuwa kubwa. Sasa ile injury kocha wanamuonea tu kuonekana kama kocha ni mbovu. Kumbe shida iko kwa wachezaji. Hao walioko ni second, wachezaji wa daraja la pili. Umeelewa? Sasa wanachezeshwa mpaka mchezaji mmoja mimi hata anavaga virasa anafungaga hivi sio namuita nani sijui. Sio Buba, sio Buba. Hata jana alikuwa nani mgeni huyo. Lakini hatuoni madhara yake. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga kinachoathiri mpaka mida yetu tunakwenda mitamboni. Yanga wajitahidi dirisha kubwa wanunue vifaa vipya. Issue wa kocha wakimfukuza wanafanya nini? Wanamuonea. Kumfukuza kocha ni kumuonea tu. Wanunue vyombo vipya kama Simba. Kwani Simba kinachosababisha aonekane vizuri si vyombo vipya? Kwa sababu Libasse ni daraja la kwanza ujue. Oura daraja la kwanza. Huyu Innocent daraja la kwanza ujue. Si umeelewa? Hata ukileta second ukichanganya mle inakupa kitu. Ndio maana jana kilichofanyika Simba, Maema, kocha akasemaje, Maema leo nakupa dakika tu za kutosha. Alafu unipe kitu. Kaonyesha kitu afu katolewa mida hiyo hiyo. Bwana unanielewa lakini. Huyu mwalimu akimpa mwaka mmoja Simba itatisha kwa sababu hata ile Stellenbosch wakati jamaa anaingia Ubeka huyo. Stellenbosch ilikuwa ya kawaida kama unaona Mtibwa. Lakini mwalimu aliingia na akaletewa vyombo, ndio Stellenbosch inafanya vizuri. Sasa imekuja kwa Makonki ambayo dirisha kubwa utaongeza vyombo zaidi ya hivi. Fofana unamfahamu Fofana?
Ndio vizuri.
Wa timu gani Fofana?
Alikuwa ni Hilal. Mambo ni mazuri.
Ndani ya Simba Fofana.
Mambo ni mazuri.
Timu ya Ivory Coast bwana sio ya kwetu. Wa Ivory Coast wote ndio wako mle.
Kwa mambo ni mazuri.
Wakina Fofana, wakina Libasse, sio kina Ura, Traore. Yaani timu sasa hivi kama ya Ivory Coast vile.
Bwana mchungaji, shukrani sana.
Hapo nikwambia kitu kile. Maana nimalizie bwana, usizime bwana hiyo kitu kimoja. Katika siku ambayo Simba taraha.
Ikawakumbusha zamani, wengine wakaona wanalia jana. Mechi ya jana TRA. Unajua Simba hajapata magoli matatu siku nyingi, kushinda magoli matatu ni siku muda mrefu sana. Kwa hiyo jana watu walishangilia. Unajua magoli kushangilia ni haya. La nne watu washangilia, la tano watu wanafanya kushangilia matatu ndio kushangilia. La kwanza unashangilia, la pili, la tatu unatoa machozi, la nne unachama tu. Huwezi kushangilia tena. Ndio maana nakumbusha hii mara ya mwisho. Simba walivyofunga goli 7 nani wale nani unakumbuka wale? Horoya. Goli la nne watu walijitahidi kutoa sauti. La tano, la sita wanafunga mikono. Basi fika la saba kwa wanapepea tu. Kwa hiyo hawezi tena. Leo fika la saba watu machozi yanawatoka. Kwa hiyo magoli ni haya. Kwa hiyo Simba mara ya mwisho kupata goli tatu unakumbuka ni lini? Muda mrefu sana hajapata goli tatu. Kwa hiyo jana furaha jana ilikithiri na watu walifurahi. Na sasa hivi ndio timu ambayo ina mvuto Tanzania ni Simba Sports Club.
Ambayo inavutia.
Na ni ndio timu ambayo kila mtu anatamani kuiona, hata watu wa Yanga wanatamani kuiona.
Bwana mchungaji, mambo ni mengi. Tutaongea mengi sana ya kimichezo.
Bwana, asante sana na Mungu awabariki, lakini tukumbushe siku ya Jumamosi ndio siku maalum tunaenda kuombea wachezaji wetu. Wachezaji wangapi? Watano tunaenda kuombea. Tumemuongeza na nani? Na Kibabage. Watakuwa sita. Jumamosi tutawaombea na Jumapili ili wasipate injury wachezaji wetu wa Simba. Mungu awabariki wachezaji wa Simba, Mungu ibariki Simba Sports Club.